Kanisa ni sura ya Kristo, lakini hivi ninavyoongea kuna falme zipo zinatawanya. Kipindi kile ilikuwa inaonekana taifa kama taifa la Ashuru, kama taifa la Babeli, lakini leo kuna maroho yanalitesa kanisa, yanaliumiza kanisa, yanaenda nyumba kwa nyumba, yanafuata mtu kwa mtu. Leo natamani hayo mataifa kama yalipigwa na uwezo wao, leo yapigwe na uwezo wao, ili wewe kama kanisa upate mpenyo katika jina la Bwana. Ukiwa kwenye mkandamizo hakuna starehe, hakuna kufikiri vizuri, hakuna kuwaza vizuri, hakuna kutoka vizuri. Leo nataka mtu mmoja atoke katika jina la Bwana. Jamani, haleluya wapendwa, haleluya. Sasa vile vyuma vinne, wale wafua vyuma wanne walikuwa na kufua, si mnajua eh? Kufua vyuma mnajua? Haya, asante. Vile vyuma, wale wafua vyuma vinne ni mataifa manne yaliyopewa nguvu na Mungu, na alipopewa nguvu na Mungu yalibeba hukumu ya Mungu kuyahukumu yale mataifa yenye nguvu, kusihukumu zile pembe. Haleluya. Ni maombi yangu Mungu akubebeshe nguvu ya kuhukumu uovu katika jina la Bwana. Nguvu ya kuhukumu wachawi na washirikina. Leo tumekuwa tunaogopa sana. Yaani watu wanaamini sana akirogwa aende hospitali. Nataka waamini ukirogwa apigwe yule adui katika jina la Bwana. Haleluya. Kwa pembe vile vyuma vile vilivyoinuka ni mataifa manne, ni mataifa manne ambayo yalipewa neema na Mungu, yalibeba hukumu kuyahukumu yale mataifa makubwa, yani Ashuru, Misri na Babeli na Umedi, wakahukumiwa, na walipohukumiwa wana wa Mungu wakawa huru katika jina la Bwana. Leo nataka, na ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai, kuna watu mbebesho uweza wa Mungu kuhukumu magonjwa yasiyoponywa, kuhukumu laana, kuhukumu makwazo mbalimbali, ili kanisa lipate mbio za Roho Mtakatifu, lipate kasi za Roho Mtakatifu, wafanya biashara wainuke, nisikie meni katika jina la Bwana. Haleluya jamani, haleluya jamani, Bwana asifiwe. Nguvu zao ziliyeyushwa, maisha yao yaliyeyushwa. Leo natamani Mungu atuinulie watu hapa, na uwe ni mmoja wapo wewe uliyebebeshwa hukumu. Narudia tena, uliyebebeshwa hukumu. Na hukumu hiyo, cha kwanza kile kinachokutesa na kukandamiza ukihukumu kwanza.